Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Naam, mtazamaji, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika viwanja vya Gilgal hapa Njombe, sehemu ambayo ni makao makuu ya shirika la Gilgal Redemption Ark lenye umiliki wa vituo vya shule ya sekondari ya Gilgal, lakini vile vile shule ya msingi ya Gilgal. Karibu sana popote pale ulipo ukiendelea kutufuatilia sasa hivi. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda, lakini bado tupo katika mwendelezo wa mahubiri yanayoendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa kituo cha Gilgal Mission Schools.
Naam. Naam.
Lakini bado unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0628555097. Na leo mwinjilisti Andrew Chikwanda amekuja na somo linalosema ikumbuke.
Naam. Somo la leo ni ikumbuke. Ikumbuke nini? Basi tega macho yako katika runinga yako na utapata kufahamu mengi juu ya lile somo ambalo leo utakwenda kulitizama hapa. Lakini nikumbushe pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya Star TV, Facebook, Instagram na vile vile YouTube ya Star TV Tanzania, unaweza ukaendelea kufuatilia na ukaendelea kufurahia mahubiri haya. Lakini vile vile kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV unaweza ukaendelea kuyapata matangazo haya. Mimi ambaye nakaribisha ni Dickson Kanyika, mwenzangu ni Anze Chikwanda. Naomba nitoe utaratibu wa kwaya zitakazohudumu siku ya leo. Tunayo kwaya ya Redemption Choir ambayo inatoka hapa Gilgal. Hawa ndio watakao tuhudumia kwa siku ya leo, lakini atakayetufungulia mkutano kwa maombi ni ndugu yetu Edmund Mgeni. Bila shaka yuko hapa, mzee wetu wa kanisa huyu, atakuja kutufungulia maombi hapa ya mkutano, na baada ya hapo Redemption Choir watapata kukaribia hapa. Asante Godlisten Kitomari, msimamizi wa matangazo. Asante Paul Masai ambaye anatufanya sasa hivi tunaonekana vizuri kwenye runinga yako. Basi kwa muda huu naomba nimuinue mzee wetu Edmund Mgeni aweze kutufungulia mkutano kwa maombi, na baada ya hapo Redemption Choir wataingia hapa. Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mengi uliyokwenda kututendea. Baba, tunasema asante kwa kuwa umetuandaa hata wakati huu kwa ajili ya kusikiliza neno lako la uzima. Baba, tunaomba neno hili kupitia Roho Mtakatifu Bwana likaweze kuenea kwa kila ambaye amestahili kupata neno hili, ili Mungu lipate kumtoa kutoka kule aliko na kumweka katika njia yako iliyo sahihi. Mungu, pia naombea mtumishi wako na kwenda kusema mahali hapa ambaye amemteua aweze kutumika mahali hapa. Mungu amtie nguvu, kampe baraka, kampe hekima na neema zaidi Bwana, ili neno hili lipate kusika katika kila sehemu na watu wako wapate kufuata uliye Mungu na mtakatifu. Tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ni mara ngapi umemwita Yesu katika shida zako akakujibu, ukamweleza yote ya moyoni, akuita uje kwake. Ni mara ngapi umemwita Sauti yake Bwana ni ya upole, ikikuita usisite site, usikawie kwani anakungoja, akuita usikie. Sauti yake Bwana ni ya upole, ikikuita usisite site, usikawie kwani anakungoja, akuita usikie. Sikia sauti, Bwana anakuita. Sikia sauti, Bwana anakuita. Sikia sauti, wito wenye baraka. Sikia sauti, wito wenye baraka.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya. Haleluya. Najua hata vituo vyetu mahali mahali na mahali wanaendelea kupokea wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana katika vituo vyetu sehemu na sehemu, mahala na mahala, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mbarikiwe kwa sababu mnaendelea kujifunza habari njema za wokovu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka niwaambie tuna somo linahusu ikumbuke. Ikumbuke. Haleluya. Sasa kabla ya somo hili tulikuwa na somo linahusu juu ya upendo wa kweli. Na tukaona kwamba kiini kikubwa Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Na tukaona jinsi gani ambavyo wanadamu bahati mbaya sana wamechakachua amri za Mungu kwa kutumia vitabu ambavyo ni nje ya maandiko matakatifu ambayo ni Biblia. Wengi tulishuhudia katekisimu mbili zenyewe zimeondoa amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato. Wameondoa kabisa, wamebadilisha hapo. Na amri nyingine wanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, ile wameitupilia mbali kabisa kabisa kabisa, haimo katika vitabu hivyo. Lakini Biblia kama neno la Mungu linavyosema, watazamaji wangu na wasikilizaji, Mungu anasema neno langu litasimama milele. Kumbe Biblia ambayo sisi Wakristo wote tunaiamini imebaki vile vile, inatuonyesha kwamba amri zake Mungu alizoziandika kwa chanda chake zimebaki vile vile. Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, na hizi tunazipata katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 3 hadi wa 17. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mwiko kabisa kuchonga sanamu na kuanza kuziheshimu na kuziabudu au kuzisujudia au kuzitumikia. Mwiko kabisa, ni chukizo mbele za Mungu. Mungu ametuonya hilo, na wale waandishi walioibandua hii amri wanaitwa kwa neema ya Yesu Kristo, ebu rejeeni kufuata neno la Mungu linavyosema. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema usilitaje jina lake bure. Mungu anatuonya jina lake ni takatifu mno. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ni siku ambayo Mungu ameibariki. Alafu Mungu anasema waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala punda wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ndizo amri zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama shetani alitudanganya kwa hila, lakini sasa kupitia mkutano huu tumefunguliwa, tumefunuliwa ukweli wote. Ndio maana wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Yesu anatufunulia kilicho cha kweli na sahihi, na wote tunatakiwa turejee katika neno lake. Hilo ndilo Mungu analotaka. Moto wa milele umewekwa kwa shetani, si kwa mwanadamu. Mungu atukuzwe sana. Hebu leo tuna somo zuri linasema ikumbuke. Ikumbuke. Bwana asifiwe sana. Ni somo la pekee sana. Unajua Mungu ni mwema. Kama nilivyosema mwanzo, hataki mwanadamu apotee. Sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi. Huo ni wema wake Mungu. Mungu alipoumba mbingu na nchi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, lakini siku ya saba Mungu alipumzika. Alafu Utaangalia katika kitabu kile cha Mwanzo, Mungu alipumuzika. Siku ya saba Mungu alipumuzika. Katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba vitu vyote kwa siku sita, kwa neno lake, kwa uwezo wake wa ajabu aliumba. Lakini ilipofika siku ya saba, Mungu alipumuzika, akastarehe. Alafu Biblia inasema akaibariki, akaitakasa. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie siku saba ni juma. Siku saba ni juma. Aliyeanzisha juma liwe na siku saba ni Mungu mwenyewe. Wachina, wa Japani, wa Korea, wa Indonesia, wa Marekani, watu wa Ulaya, Uingereza kule, wa Afrika, Wahindi wekundu, wote wamekubaliana siku saba ni juma. Siku saba ni juma. Hakuna kikao chochote duniani kilichokaa kikasema jamani, sasa tunakubaliana juma liwe na siku saba. Ila Mungu ndiye muasisi wa juma hilo la siku saba. Siku ya kwanza aliumba, siku ya pili akaumba, siku ya tatu akaumba, siku ya nne akaumba, siku ya tano akaumba, siku ya sita akaumba. Ilipofika siku ya saba akastarehe, akapumzika, akaibariki siku hiyo, akaitakasa. Ndio maana inakuja kurudiwa katika kitabu cha Ufunuo, katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 8 anasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Wapendwa, naomba tuelewane kwanza hapo. Hapa naposema ni Sabato ya Bwana Mungu wako, manake Mungu ndiyo mwenye Sabato. Sisi wanadamu tumepewa. Ndio maana anasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wake, siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ikumbuke. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hapa mbele yenu nina glass ambalo nataka niwaambie linakuwa kama kielelezo tu. Siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na nchi. Tena akaumba. Tena akaumba. Siku ya nne Mungu akaumba. Siku ya tano Mungu akaumba.
Siku ya sita Mungu akaumba. Lakini ilipofika siku ya Sabato, siku ya saba Mungu akaibariki, akaitakasa, akapumzika. Haleluya! Haleluya! Hii glasi mnayoiona nyekundu imebaki kama alama. Imebaki kama alama kwa vizazi vyote toka Adam mpaka leo, mpaka Yesu atakapokuja, haitabadilika. Imebaki kama alama. Tangu Mungu aumbe vitu vyote, siku ya saba imebaki kama alama. Siku ya saba tunarudi tena siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba imebarikiwa, imetakaswa, ni siku ya kupumzika. Haleluya! Na ladha yake iko tofauti. Bwana asifiwe sana. Nani anataka kuonja ladha ya siku ya Sabato? Nani anataka aje aonje? Hebu naomba mmoja mwenye kasi akimbie. Ninajua. Haya bwana, naomba sasa wewe ndio utakaye test. Anza siku ya kwanza. Anza siku ya kwanza. Haya, naomba hebu kunywa. Kuna utamu wowote? Haya, mwingine aje, mwingine aje. Haya, siku ya pili, hebu onja. Kunywa, kunywa. Je, kuna utamu wowote? Hamna. Asante. Haya, siku ya tatu. Onja. Kuna utamu wowote? Ah, basi weka huko. Haya, mwingine naomba tuje. Omari, usisaulike. Haya, siku ya ngapi? Siku ya nne. Haya. Kuna utamu wote? Naomba haraka haraka. Haya, njoo. Haya. Siku ya tano. Kuna utamu wote? Haya, nenda. Siku ya sita. Kuna utamu wote? Hakuna. Haya, siku ya saba. Haleluya! Bwana asifiwe. Hebu tumsikilize, anaona utamu au ni utamu? Hebu tuambie.
Tamu sana.
Hebu ongeza tena kuambia wasikilizaji wote na watazamaji. Ni tamu sana au si tamu?
Ni tamu sana.
Inanogaje?
Tamu sana.
Haya, hebu njoo, malizia kwa sababu ni tamu, imalizie kabisa mpe. Malizia.
Yaani siku ya Sabato jamani tuituze, ni tamu sana jamani.
Haya, malizia sasa, malizia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, nataka niwaambie Mungu kweli aliumba siku ya kwanza, Mungu aliumba siku ya pili, Mungu aliumba siku ya tatu, Mungu aliumba siku ya nne, Mungu aliumba siku ya tano, Mungu aliumba siku ya sita. Lakini ilipofika siku ya saba, Mungu alipumuzika, akaibariki, akaitakasa. Sabato ya siku ya saba ina utamu wake. Haleluya! Ina utamu wake. Bwana asifiwe.
Ukitaka kuionja hiyo siku, ebu sasa amua kutunza siku ya saba ya juma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niwaambie, amri hii inatuhusisha sisi sote wanadamu kwamba tumeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake. Na ndio maana niwaambie, ndio maana Mungu aliyetuumba sisi wanadamu kwa sura yake, kwa mfano wake, kumbe anatutaka na sisi tuigize kama ye mwenyewe alivyofanya. Tuigize. Mimi nina mtoto wa kiume na watoto wa kike. Mara nyingi wana tabia ya kuigiza tabia ya baba yao. Kuigiza baba anafanya nini, baba anafanya nini, anatenda nini. Ndivyo hata sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wa Mungu lazima tuigize. Mungu aliumba kwa siku sita akapumzika, alifanya kazi kwa siku sita akapumzika siku ya saba. Vivyo hivyo sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wake tutafanya kazi kwa bidii kwa siku sita, tutachakalika, tutakwenda huku na kule, tutalima, tutajenga, tutafanya biashara, tutakwenda maofisini. Lakini itakapofika siku ya saba, kama Mungu alivyopumzika, na sisi tunaacha majembe yetu, tunaacha shughuli zetu, tunaacha mambo yote ya dunia hii na mahangaiko yake, tunakwenda kumwabudu Mungu aliyetuumba. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, siku ya Sabato ni kukumbuka uumbaji wa Mungu wetu. Haleluya. Siku ya Sabato ni upendo wa Mungu kwetu. Mungu ametupenda. Mungu ametupenda. Tuhangaikie maisha kwa siku sita, lakini inapofika siku ya saba tupumuzike na kustarehe, na mahala ambapo tunaanza kutafakari makuu na uweza wa Mungu wetu. Siku ya Sabato ni kutambua madaraka makubwa tuliopewa na Mungu kwa viumbe vyote. Mungu ametupa madaraka makubwa sisi wanadamu kuwa watawala wa viumbe vyote katika sayari hii. Sasa tunapopumzika siku ya saba, tunatambua kwamba Mungu ametukabidhi kazi nyeti ya kuiangalia dunia hii, kuiangalia sayari hii na kuiongoza na kuilinda na kuiendeleza utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupatia Sabato kujitambua sisi ni sura na mfano wake. Unapotunza Sabato tu, mpendwa mtazamaji wangu, unatambua kwamba mimi ni sura ya Mungu, mimi ni mfano wa Mungu aliyeniumba. Tunafanana naye, tumechukua sura yake unapotunza siku ya Sabato. Ndio maana yake. Alafu Sabato inadhihirisha uchaji wa kweli, uchaji wa kweli kwa Mungu. Yaani ni kitu ambacho unapokubali kuitunza Sabato, kwa sababu haina polisi, haina mgambo kwamba wewe kwa nini hujaenda siku ya Sabato. Mungu anatafuta mtu mwenye moyo wa hiari, anatambua kwamba huyu ndiye Mungu wangu, ameniagiza niitunze. Basi anatunza kama sauti ya Mungu inavyosema, anatii mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, siku ya Sabato ni siku takatifu ya Bwana. Siku ya Sabato ni siku takatifu ya Bwana.
Katika Isaya 58 mstari wa 13 hadi 14 anasema, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Wapendwa, naomba hili mliangalie sana. Siku ya utakatifu wa Mungu. Yaani Mungu anahitaji Sabato kwamba ni yake, si yako wewe. Ila wewe kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake, ndio maana anasema na wewe ukubali kuigiza kama yeye. Ni siku takatifu ya Bwana. Tena anasema siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha. Haleluya. Aya, na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Yenye heshima. Ndio maana tunaacha kufanya mashughuli zote, biashara zote tunafunga, mambo mengine yote ambayo yanatuhangaisha katika ulimwengu huu, kujitafutia riziki tunapumzisha, kwa sababu ni siku yenye heshima. Ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Tena anasema baraka zinazokuja wewe unapokubali kutunza Sabato. Mpendwa mtazamaji wangu, unapokubali kutunza Sabato, baraka zinakuja. Anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Sikiliza hapo, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Mungu anasema wewe ukikubali kutunza siku ya Sabato, anasema utajifurahisha katika Bwana, na nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha, nitakulisha. Hebu fikiria mama anavomlisha mtoto wake, anavomlisha mtoto wake chakula laini, chakula bora, chakula chenye lishe. Mungu anasema vivyo hivyo, anasema kwamba nitakupandisha mahali palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hicho ni kinywa cha Bwana. Pendwa mtazamaji wangu, hicho ni kinywa cha Bwana. Ogopa Mungu anavyosema. Sasa jamani, tutakimbilia kwa nani? Huyu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, anayeshikilia masayari yote haya aliyoyaweka. Huyo ndiye aliyekufinyanga wewe, akakuweka duniani, anakupa pumzi, anakupa maisha. Huyo ndiye anayesema kupitia neno lake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kumbe siku ya Sabato ni siku takatifu ya Bwana, ni siku ya kuabudu, ni siku ya kuabudu. Siku ya Sabato ni siku ya kuabudu iliyoteuliwa, iliyoweka wakifu na Mungu mwenyewe. Angalia katika kitabu cha Ezekieli 46 mstari wa 3, anasema watu wa nchi nao wataabudu mbele ya mlango wa lile lango, mbele za Bwana siku za Sabato na siku za mwezi mpya. Mungu anatuambia siku ya Sabato watu watakuja kuabudu katika hekalu. Na anazungumza pale, anasema kwamba Isaya 66 mstari wa anasema hivi, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hata sabato na sabato, wanadamu wote. Sisi hatujawa wanyama, sisi tumekuwa binadamu. Mungu ametupendelea, wote watakuja kuabudu mbele zangu. Siku gani? Siku ya Sabato. Hajataja sehemu nyingine, hajataja siku nyingine, hajataja, ila ametaja siku ya Sabato. Sasa sisi wa Kristo tunaoiamini Biblia, angalia Mungu anavyotusisitiza kwamba tuabudu siku ya Sabato. Haleluya. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 13 anasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Hawa watu wakina Paulo na wenzake na wanawake wakatafuta, twende tukaabudu wapi, twende tukasali wapi siku ya Sabato. Siku ya Sabato kumbe ni siku ya kuabudu, ni siku ya kusali iliyoteuliwa, iliyochaguliwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana katika amri zake zote 10, moja wapo ni hii ambayo ni amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako, kwa maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi na vitu vyote vilivyomo. Kumbe siku ya Sabato ni amri, ni amri, ni amri. Kumbuka nimekuambia kwamba hizi amri ziko kwenye kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Kumbukumbu, agano kwa watu wake. Siku ya Sabato. Siku ya Sabato, mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ni siku iliyobarikiwa, ni siku iliyobarikiwa na kutakaswa, kama tulivyosoma katika Mwanzo 2 mstari wa 2 hadi wa 3 na Kutoka 20 mstari wa 10 hadi wa 11. Lakini Sabato ni siku ya kusanyiko takatifu la Bwana. Watu wake wanakusanyika, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wote wanakusanyika kwa unyenyekevu kumwabudu Mungu wao aliyewaumba. Aliyewaumba. Sisi tunawakilisha viumbe vyote, viumbe vyote katika sayari hii tunaviwakilisha. Ndio maana wanadamu ndio tuliopewa na tukawa mfano wa sura yake, tunawakilisha viumbe vyote. Kumbe siku ya Sabato tunakusanyika kumwabudu Mungu aliyetuumba. Tunanyenyekea kwake, tunanyenyekea kwake. Pendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 3 anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, musifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote, katika makao yenu yote hii siku. Ndio maana Mungu anasema ikumbuke. Mungu alijua kwamba kuna tapeli, kuna joka ambaye atawadanganya wanadamu. Ndio maana Mungu anasema wanangu, hebu ikumbuke, msisahau mahali hapa. Hapa mahali ni mahala nyeti. Mnanipa mimi sifa Mungu wenu, mnanitukuza mimi Mungu wenu niliyewaumba. Asije mtu yeyote akaja akawasaulisha. Ndio maana anasema kwamba ikumbuke. Na ndio maana ni siku, ni kusanyiko takatifu la Bwana. Watu wanakusanyika kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kunyenyekea mbele zake. Ni mahala ambapo tunakwenda na shida zetu, tunakwenda na matatizo yetu na unyonge wetu na dhambi zetu, tunamlilia Mungu. Mahali ambapo tunatoa shida. Bwana asifiwe sana, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu anakusikiliza kwa makini. Una habari? Malaika wanapanda na kushuka siku ya Sabato. Haleluya. Malaika wanapanda na kushuka siku ya Sabato, na wanachukua kila kilio cha mwana wa Mungu. Wanasikiliza kila huzuni walizonazo. Mungu anatusikiliza. Lakini mahala ambapo Mungu anaangalia jicho lake ni siku ya Sabato. Mungu atujalie sana. Ndio maana anasema katika Matendo 13 mstari wa 44, hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Mahala ambapo neno la Mungu linahubiriwa kugusa mioyo, Roho Mtakatifu anasema na watu wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana.
Siku ya Sabato, Bwana asifiwe sana, ni siku ya pekee, ni alama ya utakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Ukisoma Mambo ya Walawi 19 pale mstari wa 2 hadi wa 3, anazungumza pale, anasema nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kila mtu na amche mama yake na baba yake, nanyi mtazitunza sabato zangu, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Unapotunza sabato, unakaribisha utakatifu katika maisha yako kama Mungu alivyo mtakatifu. Na kwa neema yake Yesu Kristo tutakuwa watakatifu kwa sababu tumekubali kuzitunza amri zake, sabato yake, agizo ambalo Mungu ameliweka. Bwana asifiwe sana. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, sabato ni siku ya uponyaji. Ni siku ya uponyaji. Luka 13 mstari wa 14 hadi 16 anasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Pendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie shetani anatufunga katika mambo mengi, magonjwa, shida, mahangaiko. Tunachanganyikiwa wakati mwingine kwa sababu shetani amekusudia kuivuruga dunia hii, kuichafua kabisa. Na ameona kwamba mahali ambapo watu angalau watapata ahueni, alijua kabisa ni siku ya Sabato. Sasa anawapoteza poteza watu wasijue Sabato, wasijue kwamba ni mahali ambapo Mungu analeta uponyaji. Wapendwa, nataka niwaambie hiyo sio siri, ni ukweli ulio wa ajabu. Sisi tungelikufa zamani, tungelipotea zamani, lakini Mungu wa ajabu, Mungu wa pekee ametusaidia kusogeza siku. Adui anatuletea magonjwa mabaya sana, lakini tunapojihudhurisha siku ya Sabato kwa siri ya ajabu ambapo hata wewe uweze kufahamu, malaika wanaondoa magonjwa hayo, wanaondoa vitu ambavyo vingekusababisha ufe mapema kabla ya makusudi ya Mungu. Unajua shetani anataka kukuua kabla hujampokea Yesu. Lakini mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie Mungu anatenda kazi sana siku ya Sabato kama alivyofanya. Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anasema hivi, yeye atakuwa na sisi hata mwisho wa dahari. Mwisho wa dahari. Alivyoponya yule mgonjwa siku ya Sabato, ndivyo hata leo watu wanapokusanyika na magonjwa na shida, wanapomlilia kwa dhati, Mungu anaingilia kati na kuleta uponyaji. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ni jambo la pekee sana ambalo tunalipata, lakini nataka nikwambie hata ukisoma katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa kwanza na 13 utaona pale. Lakini ni alama ya Mungu kwa watu wake. Ni alama ya mtu ya Mungu kwa watu wake. Mungu ameweka alama. Watu watiifu wa kweli, watu wanyenyekevu wa kweli, ambao hawasukumi kwa sababu ya misisimuko, hawasukumi kwa sababu ya dola, lungu la dola, hawasukumi kwa sababu wanaogopa jela, bali wanasukumwa kwa sababu ya neno la Mungu amesema nini. Ndio maana Mungu anataka kufichua ukweli halisi alionao mwanadamu, jinsi anavyoweza kumwabudu. Ndio maana Sabato haina rangi, haina sura, haina dola, haina lungu la dola, haina askari. Yenyewe iko tu pale. Ukiangalia unaweza kuona ni siku tu, ni siku tu. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Hata Mungu alipoumba bustani ya Eden, Alisema kula matunda yote, lakini tunda iliyo katikati ya bustani usile. Mungu akataka kuona mwanadamu anamtii kiasi gani, anamnyenyekea kiasi gani, kitu kilichomo ndani ya moyo wake kikoje. Tunda lililokuwepo katika bustani lilifanana na matunda mengine. Ndivyo hata Sabato, mpendwa mtazamaji wangu, inafanana na siku nyingine, lakini yenyewe ni alama. Mungu ameiweka pale. Mungu ameweka pale. Na wale wote wanaoitii wanatii toka moyoni, tena kwa hiari, wakitambua kwamba hii ni sauti ya Mungu, hii ni neno la Mungu. Hawana maswali mengine. Hawana maswali mengine, wanajua hili ni neno la Mungu. Basi Mungu ametuagiza na sisi watoto wake, sisi viumbe wake, kilichobaki ni kutii baba yetu alichotuambia. Mpendwa mtazamaji, nikwambie, utii wa sheria ya Mungu, utii wa sabato ya Mungu unaleta mbaraka mkubwa katika maisha ya binadamu na katika ulimwengu mzima. Tutaendelea na sehemu ya pili juu ya somo hili, ikumbuke. Somo la pili tutaendelea, lakini nataka niwaambie kwamba mnaalikwa kuitunza Sabato. Mnaalikwa kutunza sheria ya Mungu na amri zake. Mnaalikwa. Natoa wito, wito wenye baraka. Wangapi wanapenda wabarikiwe? Wangapi wanapenda wabarikiwe? Wangapi wanasema Mungu tusaidie tubarikiwe, kwa sababu kwa neema yako tumekubali kutunza siku ya Sabato. Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Lakini niwaambie, inawezekana hapa tulipo kwa hiari yako na wote tuliopo hapa tunasema Mungu tusaidie kutunza siku ya Sabato. Hatukuijua na sasa tumeitambua. Naomba Mungu utusaidie kuitunza hii siku hii ya pekee. Mungu awabariki sana. Naomba tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tunakushukuru kwa ufunuo huu wa ajabu ambao Kristo umeutoa kwa ulimwengu mzima. Sante Baba, sante Kristo. Hawa wamehitaji wabarikiwe. Baba, wabariki. Na katika vituo mbalimbali walikojitoa wabariki. Ulimwengu mzima mahali popote walipojitoa Afrika Mashariki wabariki. Wabariki kwa kweli, kwa sababu wameamua kutii yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka. Naam, nasemaje kwa ajili ya neno?
Amina.
Anze.
Naam.
Leo nimekunywa maji leo. Umejifunza nini pengine katika hiki ambacho kimetokea hapa?
Mimi nimejifunza kunywa juisi ndo tamu, lakini maji
Kuna kitu kimoja, haraka haraka haina baraka.
Afu kweli.
Si ni sawa eh? Makofi kwangu kwa sababu nilikuwa na kiu ndio maana nikawahi maji.
Amina.
Na mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo. Hii ni Star TV Tanzania. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa hivi tunaelekea kufikia tamati. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda. Lakini pia usisahau kama kawaida kualika marafiki, jirani na familia kukaa tayari kumsikiliza mwinjilisti Andrew Chikwanda wakati akitupa neno kila siku.
Ndio. Naam. Asante. Naam, tunaelekea kufikia hitimisho. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa timu nzima ya ufundi ambayo iko nyuma ya kamera, Paul Masai sambamba na Godlisten Kitomari, bila kumsahau fundi mitambo, timu nzima ile ikiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda. Makofi kwao tafadhali. Naam. Basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia, lakini kualike pia usichoke Kuendelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ya Star TV Tanzania, Facebook kule, Instagram na vile vile YouTube channel ya Star TV pamoja na YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukaendelea kujipatia matangazo haya. Asante na kwaheri kwa sasa.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto